Sikia nikwambie, ulichokiona na kushuhudia katika macho yako kibaki kuwa siri yako, na usimwambie mama yako.
We ni nani? Na kwa nini unanizuia nisiende kumwambia mama chenye nilichokiona?
Muda ukifika utajua, na ole wako uende ukamwambie mama yako.
Muda ukifika, muda ndo nini?
Wenye furaha unaleta huzuni. Muda ni nini? Muda ni nini? Ukiwa slow na kwenda mbio. Kwani muda ndo kitu gani? Muda, muda.
Naomba tuongee mara moja.
Vipi? Kuna shida gani?
Yaani naomba tuongee hapo nje kwanza mara moja. Kaka, nimekufuata hapa nyumbani kwangu nina tatizo. Kwa hiyo naomba unisaidie. Afu mimi sijui hata nafanyaje.
Msaada wangu. Kuna shida gani? Na ni matatizo yapi haya?
Utakapoenda nyumbani ndo utajua hapo hapo.
Nimekuelewa. Lakini umenikuta nipo na kunywa chai. Ni vyema ungeniacha nikamaliza kunywa chai, alafu mimi nikaja nyumbani kwako baada ya kumaliza chai.
Habari ya chai achana naye. Nyumbani chai ipo utakunywa.
Sawa. Tutaenda. Ila ngoja nikabebe chapati zangu, niweke hata kwenye mfuko alafu nakuja kwako.
Nimekwambia usiwaze habari ya chai. Chai ipo. Naomba twende.
Najua unateseka sana kwenye mapenzi, na mtu unayempenda upo tayari umfanyie kitu chochote ili umpate.
Ndiyo. Na una maana gani kuongea hivyo? Alafu naomba uniambie kuhusiana na kile kitu ulichoniambia kule, kwa muda ukifika nitajua kila kitu. Ni kitu gani hicho?
Na je, nikikwambia nakupenda?
Haitowezekana. Na kama ndo mitego yako we dada ya kunitegatega mimi ili mradi upate penzi langu, hicho kitu sahau. Na kama ikitokea kama wewe ndo umemfanyia Isabela kitu kibaya, na kuhakikishia sitokuacha salama.
Sikia nikwambie, kama unavyoumia kumkosa Isabela, basi hata mimi nitaumia hivyo hivyo kukukosa wewe. Alafu nipo tayari kumuua mtu yoyote ambaye atakayenikosesha mimi amani kwenye moyo wangu.
Kwa ajili yako wewe. Kaa ufikirie. Ukipata jibu utanitafuta kama unampenda Isabela.
Kuna muda mapenzi yanaweza yakakupa furaha, kuna muda mapenzi yanaweza kukatisha ndoto, kuna muda mapenzi unaweza ukapenda ukatendwa, yakakutesa kishenzi, ukajuta hata kupenda.
Vipimo vinaonyesha mgonjwa na tatizo la akili. Kwa hiyo inabidi haraka iwezekanavyo apate sindano ya Valium ili kumtuliza. Pelusa,
Yes, Professor.
nenda kaandae sindano ya mgonjwa.
Sawa, Professor.
Dokta,
Naam.
unaenda kwenye chumba cha mgonjwa kaandae.
Sawa Profesa.
Sawa.
Dada, hiki ni nini? Na wewe umepata tatizo gani?
Haya matatizo tuyaache kwanza. Vipi, naweza nikakutengia chai?
Chai? Wewe kuweza. Wewe ndio umekuja nyumbani kwangu umekuta matatizo haya. Hiyo chai utapata hamu ya kuinywa? Hebu niambie kwanza hawa wamepata shida gani? Na vipi kuhusu huyu?
Basi ukae kwanza ili nikuelezee.
Dada, hivi unawezaje kuishi na hii harufu humu ndani?
Naomba upite tuongee tu. Sasa umesikia kakaangu. Shida kubwa kwanza, yani matatizo ya ndugu zangu mimi nitakwambia. Ila tatizo kubwa ni la huyu hapo ustazi. Naomba unisaidie kumbeba nimpeleke nyumbani kwake.
Na mbebaji bila kujua nini ambacho kimemkuta? Si yupo nyumbani kwako? Ni lazima nifahamu tatizo ambalo limemkuta ili nijue mimi nakusaidia vipi.
Tatizo lilomkuta ustazi, alikuja hapa kuwasomea dua ndugu zangu. Cha ajabu ni alivyokuwa anasoma dua, yani kikatokea kitu kikampush. Kimempigiza kule kwenye ukuta ndo kazima mpaka sasa hivi huyu hapa. Yaani mimi hata sielewi.
Mbona unaoneleza kama ni mauzauza vile? Inawezekanaje mtu aje kwa ajili ya kusoma dua alafu kitu kimpush? Ina maana wewe unaambia ndani kuna uchawi, si ndio?
Yaani kaka, naweza nikasema uchawi, naweza nikasema mauzauza. Ila shida ni ile hapa begi. Yaani ile begi ndo matatizo, ni chanzo cha yote. Kama unavyoona hivi ndugu zangu, kila sekunde, kila dakika unazidi kuharibika. Nimetoka hapa mimi, huyu hapa alikuwa jicho lake halijafumba. Narudi sasa hivi unamuona jicho limefumba. Yaani nazidi kuchanganyikiwa, yaani sielewi hata jinsi ya kufanya mimi mwenyewe. Yaani chanzo tu ni hili begi.
Ile begi limefanya nini? Ile begi lina nini?
Sio hata nikuelezee, yani sielewi hata. Naomba tu nisaidie nimpeleke nyumbani kwake. Mimi naona hii hapa kesi.
Tena sio ndogo.
Hii kesi ni kubwa. Mimi msaada wangu natoka nitoke mimi hapa nielekee polisi. Nikatoe taarifa na nije na polisi hapa hapa ili waweze kujua unakusaidiaje. Ina maana akitokea hata mtu huko alikotoka, akija hapa nyumbani kwako, akimkuta, achana kumkuta tu huyu mtu hapa, akiwakuta tu wadogo zako vile, unafikiri atakufikiriaje? Kwa hiyo lazima mimi niende polisi, nikatoe taarifa kule. Polisi yenyewe itajua jinsi gani ya kukusaidia wewe.
Kaka, usiniambie habari ya polisi. Sasa akija polisi hapa mimi na hali kama hii hapa, waikute hali hii huyu na ndugu zangu mimi. Hivi nafikiri inakuwaje? Mimi sina kuwa hatiani tena hapa. Mimi nachoomba tu nisaidie kwanza. Tumtoe huyu ustazi aende nyumbani kwake.
Sawa dadangu, mimi nitakusaidia. Tutampeleka huyu nyumbani kwake. Nyumbani kwake si tunapafahamu vizuri?
Napajua ndio.
Ila mimi na jambo nataka nikushauri. Kuna mtu ambaye mimi namfahamu. Anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya ndugu zako wale. Namaanisha anaweza akatibia ile tatizo lao. Kwa hiyo cha kufanya, tutamchukua ustazi tumpeleke nyumbani kwake. Tukirudi tuwahangaikie wale. Maana ona hadi uzuri wao wa asili umeshapotea sasa hivi. Inawezekanaje mtu anauza na ingali bado ni mzima? Pale si unaweza kutembea pale na wanarukaruka fresh.
Yaani sio nikuelezeje. Yaani unavyowaona hivi. Nimetoka hapa mimi nakuja kufuata wewe. Huyu hili jicho hili lilikuwa lijaziba, narudi hapa naona jicho linaziba. Yaani kila sekunde wanazidi kuoza. Alafu isitoshe hali imeanza jana mpaka leo ndio hivi unavyowaona. Sasa ikifika mpaka kesho nafikiri nakuaje?
Uzuri wao wote wa asili umepotea. Poleni. Sasa ngoja tumshughulikie kwanza hapo. Hebu sogeza rubeki huko.
Mzigo wako wapo. Naomba viatu vyangu niondoke.
Subiri kwanza kaka. Subiri. Naomba unisaidie kama ulivyosema ndo kunisaidia, kama tulivyokubaliana. Naomba ukae naye huyo mpaka ndugu yake atakapokuja. Mimi niwawahi wale kule ndugu zangu. Ila sintochelewa nitarudi tena.
Mimi naona una akili timamu. Tena akili zako hazikutoshi. Hujitambui. Msaada nilokufanyia utoshi. Nimemtoa pale nyumbani kwako, nimemleta hapa kwake. Tena nataka tena nikae namsubiria ndugu yake. Huyo ndugu yake inakuwaje? Mimi nikae nalinda hii maiti.
Ah, kaka, sio maiti, usimkufuru Mwenyezi Mungu. Ule bado anapumua, amezimia tu yule. Naomba tu nisaidie. Kaa ukae naye hapo, ndugu yake akija tu, mimi naenda narudi, sichelewi.
Hivyo unajua umeniharibia mambo yangu mangapi? Umenikuta pale na kunywa chai, umeniomba nimekusaidia. Bado nimekusaidia, nimekuletea mzigo lako hapa, unaniomba tena nikusaidie. Hiyo misaada nitakusaidia misaada mingapi?
Hamna, sio hivyo kaka. Wewe naomba unisubirie, nisubiri, naenda narudi, naenda kwa nisaidie, usiondoke, nakuomba usiondoke, mimi narudi.
Huyo ndugu yake anafika saa ngapi?
Ana hatochelewa atakuja.
Akichelewa mimi nitaachana nao hapa, mimi naendelea na mishemishe zangu.
Usiondoke mimi mpaka nije, mimi naenda kuangalia mama mmoja alafu nakuja.
Sina matatizo mengine hapa kuingia hapa.
Wewe nisubirie, usiondoke, nasubiri.
Haya sasa ni matatizo yanaoniletea. Unaondoka mimi unaniachia mzigo lako humu ndani, mara papi limetokea limeanza kutoa miharufu humu ndani. Sikia si mimi naenda jela sasa hivi. Simama kupeleka na jela. Au ndugu yake anarudi saa ngapi? Mimi najua anarudi saa ngapi. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Matatizo mengine mnatakaga wenyewe hapo. Mashavu yale.
Vipi daktari?
Perusa, hii ni Valium?
Hiyo sindano ya Valium.
No. Inuse. Ni nini unasikia harufu yake? Hiyo ni Valium?
Lakini nilivyokuwa naweka sijasikia hivi mimi.
Hiyo inaitwa toxic injection. Kitaalamu zaidi, inachukua dakika 2 ama 3 kutoa uhai wa mwanadamu. Na hadi unaiona hapo hiyo dawa ipo kwa ajili yangu mimi. Nichome.
Dokta, hivi unamuelewa huyu? Si profesa akasema ni chizi huyu.
Ndiyo. Huu ni chizi. Na hajui chochote anachokifanya kwa sababu hawezi sema tumchome sindano ya sumu hali ya kuwa anajua kabisa ni sumu. Lakini Perusa, una hakika umeitoa kwenye chupa ya Valium?
Dokta, mimi mwenyewe sielewi kwa sababu nimevuta hiyo sindano kwenye chupa la Valium.
Na sumu kwenye maabara yetu inafuata nini? Na nikaileta.
Sasa kama ni Valium, inakuwaje inakuwa ni poison? Na hapa katika hospitali hatuna sumu kama hii, kwa sababu toxic injection ninavyojua Tanzania hakuna. Na hapa hatuna sumu kama hiyo. Hiyo ni sumu hatari sana.
Huyu nani dokta?
Huyu ni mchumba wangu Perusa.
Mpenzi wako kwa huyu chizi?
Hapana, naomba simu. Naomba simu nimwangalie Perusa. Jesus Christ. Perusa, hii ni nini?
Huyu kamfanya nini huyu? Mbona dokta unajua mimi sielewi.
Kama unahitaji maisha ya huyo mtu, ni vyema ukafuatisha mimi ninavyosema. Dokta, maisha ya huyo mtu kwako ni muhimu sana. Fanya hivi ambavyo mimi nataka. Na endapo utanichoma hiyo sindano, kifo changu mimi utakibeba wewe.
Muda, muda, muda. Wenye furaha unaleta huzuni,